Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Siku chache kabla ya kupiga kura Liberia, swali ni je, rais wa zamani na mbabe wa kivita Charles Taylor ana ushawishi wowote kwenye uchaguzi huo? Rais Kenyatta aamuru uchunguzi ufanyike baada ya soko kubwa la Kenya kuungua na kuharibu bidhaa zenye thamani ya maelfu ya dola. Serikali ya Hispania yapendekeza kufanyika uchaguzi upya katika jimbo la Catalonia ikiwa ni juhudi ya kupunguza jazba kutokana na fujo zilizotokea siku ya Jumapili. Na katika taarifa za michezo, matatani kwa matamshi ya ubaguzi wa kijinsia uwanjani. Cam Newton wa timu ya Carolina Panthers ya mpira wa miguu wa Marekani amelazimika kuomba radhi kwa kumdharau mwandishi wa kike. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Liberia inajiandaa kwa uchaguzi wa urais wiki ijayo. Wagombea 20 wanafunga safari kurudi mji mkuu Monrovia kwa kampeni zao za mwisho. Zaidi ya wapiga kura milioni 2 wanajiandaa kwa duru ya pili endapo hakuna mgombea atakayepata asilimia 50 ya kura. Kuna tetesi za kuhusika kwa mtu mmoja ambaye anazungumziwa sana katika uchaguzi huu, kama anavyoarifu Peter Musembi.
God willing, I will be back.
Hashiriki katika uchaguzi nchini Liberia, lakini rais wa zamani wa taifa hilo Charles Taylor bado ni maarufu katika siasa za hapa. Kutoka gerezani nchini Uingereza anapohudumu kifungo cha miaka 15 kwa makosa ya jinai nchini Sierra Leone, aliwapigia simu wafuasi wake mapema mwaka huu na kujadili kilichoonekana kama ni mikakati ya kampeni nao.
Charles Taylor hawezi kamwe kuachana na chama. Siwezi, mapinduzi haya ndiyo maisha yangu. Kwa hivyo nawasihi nyote marafiki zangu mrudi nyumbani kwa chama.
Mawasiliano hayo yalijiri siku chache tu baada ya mkewe wa zamani kuchaguliwa kama mgombea mwenza wa mwanakandanda maarufu duniani George Weah. Mkewe huyo wa zamani amesema anataka kurejesha ajenda ya Charles Taylor. Na japo Bwana Weah anakubali kufanya mazungumzo na Bwana Taylor, amekana kuungwa mkono naye. Alipoanza mageuzi yake miaka 30 imepita, eneo hili lilikuwa makao makuu yake, lakini sasa huwezi kupatambua. Wengi hapa wanasema wanaweza kumpigia kura akawania tena.
So if Charles Taylor could come today in Liberia,
Charles Taylor akirudi Liberia leo, nitampigia kura. Familia yangu na kizazi changu sote tutampigia kura.
Bunge la Marekani lilipitisha maafikiano yaliyokosoa wanachotaja kuwa kuingiliwa kwa kura hiyo, likitaja haswa juhudi za Taylor kushawishi kura hiyo kutoka gerezani. Kulingana na mwandishi wa Liberia aliyetoa habari za mazungumzo hayo ya simu, kuna uwezekano wa ushawishi wa Taylor katika uchaguzi huu kuwa mkubwa.
His saying what he said on that recording about returning to base was, in a sense, rallying troops to say, well,
Nadhani Charles Taylor bado ana nguvu nyingi hapa. Alichosema katika mazungumzo hayo kwa njia moja ni kama kusema mimi ni Charles Taylor, bado nipo hapa na nawataka wafuasi wangu waunge mkono chama cha NPP.
I'm Charles Taylor, I'm still around, I'm still relevant, support
Huku uchaguzi ukikaribia, inaonekana Liberia bado inaandamwa na donda la kale. Peter Musembi, BBC.
Na kulijadili basi swala hili zaidi, tunaungana na mchambuzi wetu wa siasa za ndani ya Tanzania na nje, Dr. Bashiru Ali akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Karibu sana Dr. Bashiru. Baada ya miaka 12 madarakani, Ellen Johnson Sirleaf ambaye ni rais wa kwanza kike barani Afrika anaondoka. Unadhani amewacha urithi gani?
Kwanza ameheshimu katiba ya Liberia ambayo inaweka kikomo cha mihula miwili ya urais. Kwa hiyo hakuna tashwishi kwamba amejaribu kuongeza muda kama tunavyoshuhudia katika nchi za Afrika Mashariki hapa. Kwa hiyo hiyo ni historia nzuri. Ya pili, ameacha alama na ushahidi kwamba wanawake na wanaume wako sawa na mfumo dume unaweza ukashindwa, ingawaje hajafanikiwa vya kutosha, kwa sababu Idadi ya wanawake wanaoshika madaraka bado ni ndogo, na majaribio ya kubadilisha sheria ili kuweka usawa wa jinsia 2010 yalishindwa, na kwa hiyo mfumo dume bado umeshika kasi. Labda zamu hii tunaweza tukapata makamu wa rais, kwa sababu baadhi ya wagombea wao wenza ni wanawake, lakini angalau ni rais wa kwanza mwanamke wa Afrika. Na sasa hivi unaona kabisa katika maeneo mengine bado nafasi ya wanawake katika uchaguzi inaanza kukua
Naam. Kwa hiyo Dr. Bashir, una maana kwamba licha yeye kwamba alikuwa ni rais pale, lakini kwa sababu alizungukwa na madume, kwa hiyo bado mawazo yalikuwa ya kidume dume, sio?
kabisa. Amejaribu sana kusema ukweli, kufanya kazi kubwa ambayo ilikuwa imelifanya taifa hilo lisitawalike. Amegeuza kabisa, amefanya mageuzi katika vyombo vya ulinzi na usalama na kujenga nidhamu ya aina fulani. Ameweza kurekebisha mfumo wa elimu na watoto wengi kwenda shule. Miundombinu ilikuwa imekufa, angalau sasa ina hali nzuri. Jambo ambalo hakufanya vizuri, ambalo linawagusa wanawake zaidi, ni sekta ya afya, na hasa baada ya ule mlipuko wa Ebola. Sasa majaribio aliyoyafanya 2010 kupitia sheria ya kujaribu kuleta usawa wa jinsia, kitendo cha sheria ile kushindwa kupitishwa na bunge, ni dhahiri kabisa kwamba mfumo dume bado una nguvu, na kwa hiyo mapambano ya wanawake.
Dr. Bashir. Naam, nikukatishe hapo tukizungumzia Charles Taylor, kama ulivyosikia kwenye taarifa hapo awali ya Peter Musembi, unahisi ana ushawishi wowote katika huu uchaguzi?
Uchaguzi wa Liberia, wapiga kura si watu wa kuyumbishwa yumbishwa. Inabidi tusubiri tuone matokeo. Inawezekana ukawepo ushawishi wa namna hiyo, na hasa kwa sababu matarajio ya watu hayakuwa makubwa, hayakufikiwa sana katika utawala wa miaka 12 ya rais anayemaliza, na kwa hiyo bado kuna shida kubwa sana ya umaskini. Takriban wananchi 50% ya Liberia wanaishi katika ufukara. Sasa hiyo inaweza ikayumbisha watu wakadhani wanamtafuta masia, lakini bado tusubiri tupate matokeo, kwa sababu yawezekana ushawishi huo usiwasaidie hao wagombea ambao wanajaribu kuutumia, na katika ushindani uliopo wanaweza wakajaribu kutumia ushawishi wake, lakini tusubiri tuone.
Shukran sana, shukran sana. Najua kuna mengi ya kuzungumzia, lakini ndio muda wenyewe ndio huo. Ni Dr. Bashiru Ali. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mwanasiasa wa upinzani nchini Rwanda, Diane Rwigara, amefikishwa mahakamani leo mjini Kigali. Diane anakabiliwa na mashtaka ya kughushi na kuchochea umma, yeye, mdogo wake wa kike na mama yake. Bi Rwigara alizuiwa kugombea urais katika uchaguzi mwezi Agosti. Makundi ya kutetea haki za binadamu yamemkosoa Rais Kagame kwa kuwanyanyasa wapinzani na kutumia vitisho dhidi yao. Umoja wa Mataifa umeonya juu ya kuondoka kwa wingi wa Waislamu wa Rohingya kutoka Myanmar kuingia Bangladesh kuwa ni mgogoro unaoendelea katika jimbo la Rakhine. Inakadiriwa kuwa Warohingya 2,000 wanakimbia jimbo hilo kila siku, ambako zaidi ya nusu milioni tayari wamekimbia tangu mwezi Agosti. Papa Francis ametoa wito kwa makampuni ya intaneti kutumia faida wanaopata kibiashara kuwalinda watoto dhidi ya udhalilishaji kijinsia. Alikuwa anazungumza na wataalam wa watoto na dijitali kimataifa zaidi ya 100 katika mkutano mkubwa mjini Vatican, hotuba iliyorushwa mubashara katika mtandao wa Facebook. Pia amezungumzia hatari ya picha za utupu na unyanyasaji mtandaoni. Rais Uhuru Kenyatta ameamuru uchunguzi ufanyike kufuatia moto mkubwa ulioteketeza soko la Gikomba mjini Nairobi, ambalo ndilo soko kubwa zaidi la rejareja nchini Kenya. Wafanyabiashara wamepoteza bidhaa za maelfu ya dola kutokana na moto huo uliozuka usiku wa manane. Iliwachukua wazima moto zaidi ya saa 8 kuzima moto huo. Mwandishi wetu Ferdinand Omondi ametuma taarifa hii.
Ni moto ambao ulianza mwendo wa usiku wa manane, wengi wa wafanyabiashara wakiwa wamelala, na pindi tu walipopata habari walikimbia huku ili kujaribu kuokoa mali yao. Baadhi yao wamepoteza kila kitu, lakini kuna wengine ambao wameweza kuokoa mali kidogo. Nimesema na mmoja wao ambaye ananieleza kuwa amepoteza mali ya thamani ya dola 23,000.
I've lost
Nimepoteza mali ya thamani ya milioni 2.3. Serikali ya kaunti inafaa kutuwekea magari matatu hivi ya zima moto ndani ya soko hili.
Si mara ya kwanza kwa moto kuteketeza soko hili la Gikomba ambalo ni kubwa zaidi nchini Kenya. Kwa muda wa miaka 3 iliyopita kumekuwa na visa 5 vya moto kutokea na mali ya thamani ya mamilioni ya dola kupotea. Na sasa wafanyabiashara wanauliza, je, ni ajali au ni makusudi? Mmoja aliniambia hivi.
Inaonekana kila mwaka moto inakuja. Sasa hii ni mwaka ingine bado imechoma Gikomba yote kutoka kwa samaki, imezunguka yote Gikomba mzima imemalizia. Sasa chanzo cha moto ni kitendawili, hatujajua.
Wafanyabiashara sasa wanajaribu kupata suluhisho la kudumu. Wengine wanapendekeza kwamba mijengo hii ya mabati na mbao ambayo hushika moto kwa rahisi sana zibadilishwe na badala yake kuwe na vibanda vya simiti na mawe. Aidha, pia wanapendekeza kwamba kuanzia sasa kukiwa na ujenzi mpya kuwe pia na barabara za kutengwa ambazo magari ya kuzima moto zinaweza kupita kwa urahisi. Ferdinand Omondi, BBC katika soko la Gikomba, Nairobi.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Liberia inajiandaa kwa uchaguzi wa urais wiki ijayo. Wagombea 20 wanarejea mji mkuu Monrovia kwa ajili ya kampeni zao za mwisho. Rais Uhuru Kenyatta ameamuru uchunguzi ufanyike kufuatia moto mkubwa ulioteketeza soko la Gikomba mjini Nairobi, ambalo ndilo soko kubwa zaidi la rejareja nchini Kenya. Waziri wa serikali ya Hispania amependekeza kufanyika uchaguzi mpya katika jimbo la Catalonia, ikiwa ni juhudi yake ya kupunguza jazba kutokana na fujo zilizotokea katika kura ya maoni iliyopigwa siku ya Jumapili. Awali, mkutano wa bunge la Catalonia uliotarajiwa kufanyika wiki inayokuja ili kutangaza rasmi uhuru wa jimbo hilo umefutiliwa mbali na mahakama ya katiba ya Hispania. Kikao hicho kimefutwa kutokana na hoja ya chama cha kisoshalisti cha Catalonia ambacho kinapanga jimbo hilo kujitenga kutoka Hispania. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Kwa hivi sasa kila uendapo nchini Hispania, watu katika hali ya kubishana na kuudhika kuhusu suala la Catalonia. Wanahoji vipi suala hili litaweza kutatuliwa. Katika jiji la Madrid, gumzo ni kuhusu Catalonia tu.
Wengi wetu hatujui kile kinachoendelea. Wanasiasa wa pande zote wanapigania maslahi yao wenyewe. Ni vyema watufikirie sisi wananchi.
Hali imezidi kuwa ya wasiwasi. Mahakama ya Katiba ya Hispania imepiga marufuku mkutano wa bunge la Catalonia ambao wabunge wanatarajiwa kutangaza uhuru wao siku ya Jumatatu. Lakini serikali ya Catalonia imepuuzilia mbali uamuzi wa mahakama ya katiba.
Hay que denunciar una vez más.
Tunalaani uamuzi huu ambao unakiuka uhuru wa kujieleza. Hatutanyamazishwa.
Wakati huo huo, Waziri Mkuu Mariano Rajoy yumo katika shinikizo kubwa kutoka katika vyama vya kisiasa vya mrengo wa kulia na kushoto, akiwemo kiongozi wa chama cha Ciudadanos ambayo ni Mkatalonia.
Lazima tuzingatie kipengele cha 155 cha katiba yetu kwa kulifuta bunge la Catalonia na kuondoa uhuru wao wa kujitawala hadi pale uchaguzi mpya wa jimbo hilo utakapoweza kufanyika.
Kitu ambacho kinaunganisha Wahispania wote ni soka, lakini kuna dalili kwamba kuna ile hali ya woga. Klabu ya soka Barcelona imeomba kuweko na mazungumzo ya kutatuliwa mgogoro wa Catalonia, huku benki kubwa ya Sabadell imehamisha makao yake ya kisheria kutoka katika jimbo la Catalonia. Nchi hii inajiandaa kukabiliana na lolote litakalotokea. Suluma Kasim, BBC.
Tuzo ya amani ya Nobel mwaka huu imetolewa kwa chama cha kimataifa cha kampeni ya kukomesha silaha za kinyuklia. Kamati ya tuzo hiyo nchini Norway ilizisifu jitihada za kampeni hiyo za kuwezesha mkataba unaopiga marufuku silaha za kinyuklia. Tuzo hiyo imetolewa wakati taarifa hii zinaonyesha Donald Trump huenda akaiondoa Marekani katika makubaliano ya mwaka 2015 ya silaha za kinyuklia na Iran. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Moto na ghadhabu za majaribio ya makombora ya Korea Kaskazini. Maneno makali ya kisiasa ya Rais Donald Trump. Kamati ya Norway ya tuzo ya amani ya Nobel inaonya juu ya hatari ya mfarakano wa kinyuklia ni kubwa sana sasa kuliko imevyokuwa kwa muda mrefu.
Imetoa tuzo hiyo ya amani kwa ICAN, shirika la kimataifa linalopigania kukomesha silaha za kinuklia.
Organization is receiving the award
Shirika hilo linapokea tuzo hii kwa kazi yake ya kuhadharisha maafa kwa binadamu ya utumiaji wowote ule wa silaha za kinyuklia na kwa jitihada zake kubwa za kuwezesha ukomeshaji wa silaha kama hizo.
for its groundbreaking efforts.
Ni ushirika wa makundi yasiyo kiserikali yaliyoko katika nchi zaidi ya 100.
Nilipatwa na wasiwasi, ulikuwa mzaha mwanzo, lakini tumepewa heshima kubwa. Inapeleka ujumbe kwa nchi zote zenye silaha za kinuklia na nchi zote zinazoendelea kutegemea silaha za kinuklia kwa usalama wao kuwa ni tabia isiyokubalika. Huwezi kutishia kuua mamia kwa maelfu ya raia kwa kutumia kisingizio cha usalama. Hivyo sivyo jinsi unavyojenga usalama na wala haitufanyi kuwa salama zaidi.
Mwezi Julai, mataifa 122 yalipitisha mkataba wa Umoja wa Mataifa uliokusudiwa kupiga marufuku na hatimaye kukomesha silaha zote za kinuklia. Lakini hakuna hata nchi moja miongoni mwa nchi 9 zinazojulikana zina silaha za kinuklia duniani, ikiwa ni pamoja na Uingereza na Marekani, iliyotia saini mkataba.
This year's Peace Prize is
Tuzo ya amani ya mwaka huu kwa hiyo ni wito tu pia kwa nchi hizi kuanzisha majadiliano ya maana kwa madhumuni ya kukomesha na kuondosha silaha karibu 15,000 za kinyuklia duniani.
carefully monitored elimination.
Hii ni BBC na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa ni taarifa za michezo. Mchezaji wa mpira wa miguu wa Marekani Cam Newton wa timu ya Carolina Panthers ambaye tayari amepoteza mkataba na kampuni moja ya ufadhili ya Danone kutokana na matamshi yake jana jioni ameomba radhi. Kampuni ya Danone ilichukizwa na Newton baada ya kuulizwa swali na ripota kike Jordan Rodriguez wa gazeti la Charlotte Observer. Kabla kujibu, alisema inachekesha kumsikia mwanamke akizungumza juu ya routes, yaani njia zinazotumika katika American football kupitisha mpira kwa wachezaji walio mbele. Newton alitumia mtandao wa kijamii wa Twitter kuomba radhi.
Baada ya kuwaza kwa makini, naelewa maneno niliyoyachagua ni ya kudhalilisha sana na kutowaheshimu wanawake. Kusema ukweli, hiyo haikuwa nia yangu. Ikiwa wewe ni mtu uliokerwa na matamshi yangu kutokana na yale niliyoyasema, kwa dhati naomba radhi sana.
Katika michuano ya kufuzu kujitengea nafasi katika michuano ya mwaka ujao ya kombe la dunia nchini Urusi muda mfupi kutoka sasa, wenyeji Mali watapambana na Ivory Coast. Nigeria, Misri na Tunisia pia huenda zikafanikiwa kufuzu mwishoni mwa wiki hii. Super Eagles itacheza dhidi ya wageni Zambia kesho Jumamosi. Matumaini ya Misri na Tunisia kidogo hali ni ngumu, kwani licha ya mechi zao mambo yataamuliwa na matokeo ya mechi za timu nyinginezo. Misri itaikaribisha Congo Brazzaville siku ya Jumapili mjini Alexandria katika mechi ya kundi E. Katika mechi nyingine ya kurudi ya kundi hilo Jumamosi, ikiwa Uganda itashindwa au kwenda sare dhidi ya wageni Ghana, itamaanisha Misri itafuzu kuelekea Urusi iwapo itashinda siku ya Jumapili. Njia pekee ya Ghana kucheza katika kombe la dunia kwa mara ya nne ni kupata ushindi Uganda na kuomba Misri ishindwe na Congo. Lakini Uganda inajiamini kama kocha alivyomweleza mwandishi wetu Isaac Mumena.
Nipatia nafasi ya kuangalia tunafanya vipi mambo zetu, tuna correct wapi na tujitahidi wapi, na nafikiri tutapata results nzuri.
Kukosekana kwa ndugu wawili Andrew Ayew na kaka yake kunapunguza makali ya timu ya kikosi cha Ghana, kinakusaidia nini katika mechi hiyo?
No, sisi hatuangalie individuals kule kwa timu, tunaangalia group timu ya Ghana, sio wa individuals.
Kati ya mataifa ambayo tayari yamejipatia nafasi ya kufuzu ni pamoja na England ambayo jana kupitia bao la Harry Kane iliweza kuishinda Slovenia bao 1-0 katika uwanja wa Wembley. Ushindi huo unamaanisha England inaongoza katika kundi F. Argentina kwa mara ya kwanza tangu mwaka 70 inaelekea itakosa nafasi katika kombe la dunia. Matokeo ya kutofungana na Peru yanamaanisha Lionel Messi huenda asishiriki katika kombe la dunia ikiwa wana mechi moja tu iliyosalia. Ni hayo tu katika michezo kwa siku ya leo.
Idadi ya punda duniani inatoweka kutokana na ngozi yao kuhitajika sana nchini China ambapo hutumika kwa dawa za asili. Shirika la kutoa misaada la hapa Uingereza, The Donkey Sanctuary, inaongoza kampeni ya kimataifa kuzuia biashara ya ngozi za punda na nyama mpaka itakapoweza kusimamiwa uzuri. Afrika imeathirika sana kwani punda ni muhimu sana hasa katika jamii maskini. Bei zao zimepanda mara tatu ilivyokuwa na wahalifu wamezidi kuwaiba wanyama hao. Abubakar Famau anasimulia taarifa hii.
Kote barani Afrika, punda hutumiwa kufanya kazi mbalimbali, lakini huenda wapo hatarini. Carlos hujikimu kwa kuuza maji, hutengeneza mapato ya dola 5 au 6 za Marekani kwa siku, lakini sasa inambidi kukodisha punda baada ya punda wake kuibiwa na kuuawa kwa ajili ya kuchunwa ngozi. Kwa hiyo imempunguzia mapato kwa zaidi ya nusu. Amesikitishwa sana kuhusu kilichompata punda wake aliyemiliki kwa miaka 4.
Kwa sababu sasa tofauti yenye iko ni ngumu sana kwangu. Juu hata nyumba bado sijalipa saa hizi, na bado pesa yenye napata hiyo pesa haitoshi nini mahitaji yenye nataka. Juu kwa shule bado nadai pesa ya watoto.
Bei ya punda imeongezeka maradufu katika miaka 2 kwa sababu ya mahitaji. Hii ni moja kati ya machinjio matatu ya punda nchini Kenya. Punda husafirishwa kutoka nchini kote na huuzwa kulingana na uzito wakiwa hai. Wanunuzi kutoka China hufuatilia mchakato. Ni huko ambako ngozi hupelekwa baada ya kutiwa chumvi na kukaushwa. Nyama ya punda pia hupendwa sana China.
So many people are benefiting from the donkey now.
Watu wengi wanafaidika sana kutokana na kuuzwa kwa punda hivi sasa. Tumefurahishwa sana na Uchina. Hapo awali hatukupata faida nyingi kutoka kwa punda.
Hii ndio bidhaa iliyokamilika. Vyakula vya afya na dawa vilivyo na jelatini hutoka katika ngozi ya punda iliyochemshwa. Kote Afrika, punda wanakusanywa na kuuzwa. Hapa ni Botswana. Punda huuawa kwa kiwango kikubwa sana. Na Ghana, serikali inaanza kupiga marufuku biashara hii kwa sababu ya athari zake kwa jamii maskini. Shirika moja linalotoa misaada kwa punda nchini Uingereza limekuwa likiongoza kampeni ya kimataifa ya kusitisha biashara hii.
Hii ni hatari kubwa zaidi kuwakabili punda, na tunazungumzia kuhusu mateso kwa kiwango ambacho hatujawahi kushuhudia.
Mbele mbele mbele.
Na huku bei ya punda ikiwa ghali mno, Carlos hawezi kumudu kumnunua mwingine. Watu nchini Kenya na kote barani wanapoteza wanyama wao na riziki yao. Abubakar Famau, BBC.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Ni kuhusu Bi Ellen Sirleaf Johnson kuondoka madarakani kwa mwanamke wa kwanza barani Afrika kuwa rais. Unadhani mtazamo barani humo utabadilika na kushuhudia wanawake wengi zaidi wakichaguliwa kuwa marais? Tunaanza naye Shaabani Mbigiri. Yeye anahisi kuwa itachukua muda sana mtazamo huu kubadilika kwa sababu bado wanaume hatuna imani sana na maamuzi ya wanawake. Elizius Mwesiga anasema ndiyo, mtazamo unaweza kubadilika ikiwa wanawake watazidi kuwania nafasi za juu, kwani wengi wanaogopa. Na Omar Kabelwa anadhani bado, maana wanawake waliopata nafasi hiyo ya juu kabisa ni pamoja na Joyce Banda, lakini hawajafanya vizuri kabisa. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi Jumatatu panapo majaliwa, na watakieni nyote mlale unono.